Ya mchezo.
Binafsi nimetinga mapema hapa majira ya saa 11 juu ya alama, niko KMC Complex. Hapa ni uwanja wa kikatili, ni uwanja ambao uliwadhalilisha mashabiki wa nyuma mwiko wakaandamana, walirudi kwenye jina lao lile la Gongowazi, walivua jezi wakalala katikati ya uwanja, wakasema hatuchezi mechi, wakaimaliza hivyo yani.
Acha kabisa.
Wakapigwa chuma mbili na mechi haikuisha, watu wakachukua kombe, tukapepea hapa hapa. Lakini tukaenda zetu Meja Jenerali, tukazunguka zunguka, tukaona bado kuna tupa ukakasi wa kufunga magoli mengi. Tulivyogundua kurejea hapa, watu wanapigwa chuma nne, wanapigwa chuma nne. Yaani maana na leo tena mtu atapigwa tena chuma nne kama kawaida. Mechi mbili za mechi moja NBC Premier League mtu alipigwa chuma nne, lakini ukiangalia mechi ya CRDB Bank mtu alipigwa chuma nne. Kwa hiyo naamini na leo pia mtu anaweza kupigwa chuma nne au zaidi ya chuma nne, kwa sababu Simba sasa hivi inaendelea kuimprove siku hadi siku. Kwa hiyo naambia Dodoma walichokifanya kwa watani wetu mpaka wamechapisha t-shirt. Yaani sisi Simba tumechapisha t-shirt kwa ajili ya goli la Chama, imetangazwa na CNN, mtandao mkubwa duniani. Wao wamechapisha t-shirt 3-2 kwa ajili ya kumdhalilisha kule kwenye uwanja wa Airtel Stadium kule nchini kule mkoani Singida. Lakini tunawaambia kwamba kuwafunga mtani goli tatu sio Simba Sports. Mpaka sasa kwenye takwimu kwenye michezo tuliokutana yote 11 wana sare hii ambayo wameipata msimu huu kwenye mechi ya kwanza pale, ambaye golikipa wao alikuwa anachomeka chomeka, si Unyoya, si alikuwa anachomeka Ndigili, ulikuwa unamuona akitoka goli hili anachomoa kitu chake na goli hili. Tumwambie tu kwamba hapa walikuwa yakanyaga, hapa wameyatimba, hapa sisi hatucheki na mtu, sisi tunacheka na nyavu. Clatous Chota Chama, mchezaji mkubwa duniani, amepata man of the match mara tano mfululizo kwenye NBC Premier League. Leo ya sita.
Acha bwana.
Leo ya sita mpaka atazimaliza.
Anabeba kabisa.
Mpaka sisi tumwambie bwana basi ndo ataacha kuchukua. Lakini leo man of the match kama kawaida ya sita mfululizo anachukua Chama hapa mwamba wa Lusaka. Hawezi kuiacha.
Unataka kusema kwamba mechi zote zilizobaki anazibeba.
Anachukua zote, sasa anazikosaje? Mechi iliyopita CRDB hapa alikuwa yake ilikuwa ya sita tayari. Ameikosa kwa sababu kocha alimtoa mapema ili awachie wale vijana waliokuwepo ndani na at least wachukue. Na kweli kuondoka kaja kuchukua David Kameta Duchu. Lakini angebaki angechukua tena yeye. Lakini katoka kachukua Duchu. Lakini juzi na mechi katoka, lakini kafanyaje? Kaenda kuchukua man of the match kwa sababu alisha assist mara mbili. Akufunga kile ndio kasababisha yale magoli mawili. Anakosaje kuchukua tuzo yake? Kwa hiyo naamini leo tena kwenye NBC Premier League anachukua kwa mara nyingine. Hawezi kuacha. Mapema tu.
Kwa kifupi Chama hana mpinzani.
Chama hana mpinzani, sio hapa tu. Sio hapa. Yaani ile nyimbo ya Kiba ile. Sio hapa tu. Yaani Chama hana mpinzani duniani. Wewe kina Cristiano Ronaldo, kina Messi hawaimbwi sasa hivi, kina Kylian Mbappe hawaimbwi. Sawa, kina Sadio Mane hawaimbwi, anaimbwa Chama. Wewe Chama miaka 45 lakini anaonekana kama ana miaka 5, unafikiri masiala. Ni hatari. Juzi tu hapa naulizwa hapa mwamba ule kutoka Uingereza, watu wanalalamika. Nalalamika nini?
Ndio fake.
Unalalamika nini? Oh, kwa nini aulizwe goli la Chama? Yule sikaja hapa kuipush AFCON. Kaitwa na viongozi wa serikali kuja kupush AFCON. Kwenye kupush AFCON na goli la Chama pia lipo kwenye kupush AFCON. National team yetu asilimia 99.9 wachezaji wanatoka kwenye ligi ya ndani. Wachezaji wanaotoka nje ni wachache, na maana utamtaja Samatta, Msuva, kina Miroshi ni wachache tu ambao wanakuja hapa wafike hata wachezaji wanane, lakini waliobaki wote hapa. Goli la Chama lina push AFCON. Sasa wao wanalalamika. Kama mnaona mnateseka, basi mnaweza mkahama nchi, kwa sababu Uganda sio mbali, Rwanda sio mbali, Burundi sio mbali, hata Malawi sio mbali. Mnaweza mkatoka kidogo mkaenda hata Zambia hapo. Mkaenda hata Zambia mkapumzika kidogo, kwa sababu hata jina lao la eneo lao wanaongopeana pale, watajenga uwanja, maana ni jina la rais wa kwanza wapi? Wa Zambia. Kwa hiyo wanaweza kapanda hata treni hapo wakawahi Zambia. Umeona bwana? Wakawahi kwa kaunda pale Zambia, maisha yakaendelea, afu sisi tukaendelea kunemeka, kwa sababu kila kikitajwa cha Simba wao wanalalamika. Kila kikitajwa cha Simba wao wanalalamika. Huyu anapush AFCON, kama anapush AFCON muache endelee kupush AFCON. Sasa kaulizwa swali lile, kaulizwa maswali mengi, watu wamemkalia kooni. Dada wa watu.
Ile swali ilikuwa ni kwa ajili ya kupush
Lile kwa ajili ya kupush AFCON, kwa sababu goli limefungwa kwenye ligi ya Tanzania. Na ndio maana kaja Tanzania, lazima aulizwe vitu vya Tanzania. Mbona alipelekwa kwenye timu kule Gymkhana ya vijana ile ipo kwenye AFCON? Si alipelekwa kule kwenye watoto wale. Sasa wale wako AFCON. Alienda kwenye timu za basketball ipo AFCON. Mbona kule hawakujaji? Kwa nini wajaji kuuliza goli la Chama? Kwa hiyo mashabiki na viongozi wa nyuma mwiko mubadilike, huu ni mpira, ni Simba ni timu kubwa, na ndio maana hata baraza la michezo BMT limetoa tuzo. Tuzo ya timu bora imeenda wapi? Sio Msimbazi. Na wale ni baraza ambalo limeundwa na serikali. Sawa, lakini binafsi tuzo ya timu bora imeenda Simba Sports. Sasa mnalalamika nini? Sisi sio shida zetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mkiona mnateseka na wauma, basi ameni kidogo nchi. Utuachie sisi tuendelee kutamba.
Wale watumie salamu Dodoma Jiji.
Salamu Dodoma Jiji. Kikubwa niwaambie tu waje kwa nidhamu, wasifunguke kama alivyofanya Coastal Union. Coastal walivyopiga msumari mmoja wa maabadi wakajifanya wanakuja kama nyuki. Simba mwanangu wakaamka kote kwenye mbuga zote wakakutana, wakaanza kuwapeleka. Mwisho wa siku wenyewe wameona basi imetosha, watu wakafanya comeback, wakarudisha kipindi kile kile chuma na kaongeza. Kipindi cha pili watu wamekuja kurelax, wamefanya sabu nne chap chap, wakajua Simba wanarudi tena vile vile, kumbe Simba wamekuja kurelax. Kwa hiyo na leo nawaomba Dodoma Jiji Muje kwa nidhamu, sio tena mmeprinti mabango ya nyuma mwiko basi mkapiga hesabu na Simba Sports mtapeleki bango. Hakuna bango, sasa tuwezi kufungwa na watoto wadogo. Azam wenyewe walitubahatisha, wametukuta bado hatujakaa sawa, tuna hangover. Lakini sasa hivi Simba haiwezi kufungwa na timu yoyote kwa hapa Tanzania, labda kwenye bara la Afrika.
Bwana, shukrani sana. Nashukuru sana.
Asante sana.